Mama mkwe alimpokonya binti bakuli la supu.
Sijakupikia wewe hii supu.
Jamaa alikuwa anamchora tu mama yake anavyomnyanyasa mke wake.
Mama, naomba ninywe hiyo supu hata kidogo. Hii supu ni kwa ajili ya mwanangu mjamzito, sio kwa ajili yako.
Mwamba aliishiwa pawa. Mama, nini kinaendelea?
Mwanangu, umenishtua sana, unafanya nini hapa?
Mama, nimesikia kila kitu, unachomfanyia mke wangu sio sawa.
Yaani supu ya mtoto wangu pekee wa kike unataka anywe mkeo? Unamfananisha dada yako na mke wako kweli? Kuanzia leo nenda kuishi nyumbani kwa dada yako, naomba usinitafute.
Mama, hali yangu sio nzuri kiafya, unatakiwa kubaki hapa kuniuguza.
Hiyo ni kazi ya mkeo.
Mama, mke wangu ndo kwanza ametoka kujifungua, anatakiwa kudili na mtoto na sio mimi.
Hayo mavitu hayanihusu.
Waifu akaingilia kati.
Baby, usijali, nitakuuguza mwenyewe.
Mama, ukiondoka hapa leo ukienda nyumbani kwa dadangu, naomba usirudi tena nyumbani kwangu.
Sina shida na kuishi kwenye kijinyumba cha kimaskini kama hiki.
Mwamba aliumia sana. Baada ya siku 2 mtoto wake wa kike akamfukuza. Akarudi kujipendekeza kwa mtoto wake.
Mwanangu, unaendeleaje? Shikamoo mama, unafanya nini hapa nje? Usiniulize maswali, hii ni nyumba ya mwanangu. Chukua mizigo hii ipeleke juu mara moja. Niipeleke mizigo juu? Unamaanisha nini mama? Leo narudi rasmi kuanza kuishi tena na mwanangu. Mama, hawezi kuishi hapa. Umemwona mkeo anavyonijibu kwa jeuri? Hii ndo tatizo la kuwa vitoto vijenzii. Anaacha kunikaribisha ndani.
Ah, mama, juzi ulisema huwezi ukaishi kwenye nyumba ya kimaskini. Sasa umerudi kufanya nini?
George, nilikuweka tumboni miezi 9, natakiwa ukubali kunitunza mimi kama mamako mzazi.
Ah, eti nikutunze. Uko serious kweli mama?
Mama, safari hii sitakubali uninyanyase kama ulivyoninyanyasa kipindi kile. Hivi mkeo amelelewa na wazazi au amelelewa na intaneti?
Mama, umeyataka mwenyewe. Ulivyokuwa hapa nyumbani umemnyanyasa sana mke wangu. Siwezi kukuruhusu tena kuishi kwangu. Mimi na mke wangu ni watu maskini sana. Tunakuomba uende ukaishi sehemu ya matajiri. Mwamba akaondoka akamwacha mama yake barabarani na begi. Je, mshikaji alichomfanyia mama yake ni sawa au anajitafutia laana? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usilike, usisubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ. Kumbuka kuna FredFlix TZ.